Kuangusha ni kufanya nini? Unajua Kiswahili ya Wakenya na Watanzania ni tofauti mama. Eh? Sasa Watanzania watakubaliana na wewe. Kutoka juu mpaka chini. I use an example. Do I have anything? Eh? Aha. Sasa hiyo mama anasema hivi, ukienda Tanzania hamtaelewa. Kutoka juu kwenda chini ni kudondoka. Kudondoka. Kalamu imedondoka, wewe sema kalamu imeanguka. Kwa hivyo nataka tupate neutral ground yenye tutaelewana na Watanzania. Kutoka kwa laini. Haleluya. Okay, Kiswahili cha Wakenya na Watanzania ni tofauti kidogo kidogo. Lakini hao wanasema hiyo kutoka hivi kitu imedondoka. Mti unapokatwa unafanya nini? Unaanguka. Sasa ndio tofauti yetu na Watanzania. Mtoto anapojitenga aende chini, amedondoka. Haleluya. Lakini tutajua, tutaelewana, tunao ndugu zetu wana ubishi sana. Kwa hivyo Biblia inasema hapo watakapo kuangusha ndipo utakaposema kuna kuinuka tena. Yaani ile umeanguka, sio? Sijui kitu ambacho ninachokisema umeshakipitia. Mara nyingi sisi wa Kenya kwa lugha yetu tutaelewana. Unasema tulipanga na huyu ndugu hapa tutafanya jambo fulani, alafu tukakosa kulifanya ama akakosa kutimiza, sema ameniangusha. Si hapo tutaelewana kama Wakenya? Ameniangusha. Sasa Biblia inasema hapo watakapo kuangusha ndipo utakaposema kuna kuinuka tena. Mimi sijui kama wewe umeshawahi angushwa kwa maisha yako, lakini mimi nimeangushwa sio mara moja. Kuna mtu ashaangushwa? Mtu alikuahidi akasema atakuoa, ama dada akakuahidi akasema mtaoana ama ataoleka kwako. Dakika ya mwisho akageuka, amekuangusha. Lakini Biblia inasema hapo watakapo kuangusha utasema kuna kuinuka tena. Nilipokuwa kwenye gari nikija asubuhi ya leo, Mungu aliweka neno hili moyoni mwangu nikwambie, huu ni mwezi wa 5. Kwa wasomi, unajua namba 5 it's a month of adventure discovery kwa tafsiri ya kawaida. Mwezi wa 5 na mambo ya adventure, uvumbuzi mpya na mambo kama hayo, si ndio? Lakini tunapoenda kibibilia, namba 5 ni namba ya Mungu. The Bible says in the book of Ephesians, alipopaa kwenda juu mbinguni aliacha karama 5 ya huduma. Wengine mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine walimu. Ili ifanyike nini? Ili mwili wa Kristo uweze kuwa perfected, ukamilike. Namba 5 huwa inasimamia neema. Neema ni nini, watu wa Mungu? Najua mmesoma. What is grace? Bwana Yesu apewe sifa. Grace is God's enabling power. Yaani nguvu za Mungu zinazotusaidia kufanya mambo ambayo hatungeweza sisi. Hiyo ndio inaitwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada aliimba anasema sijui sijui nilitokaje sijui, si ndio? Yaani ile kitu kinakusaidia kufanya mambo ambayo haungeweza kwa akili zako. Hiyo ndio inaitwa neema. Sasa Mungu akawa anasema nami asubuhi ya leo ya kwamba mwezi huu wa 5 nilivyokuambia ni namba ya Mungu, because he is God of grace. Ni namba ya nani? Ya Mungu. Ukishika haya maneno utasaidia mtu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5 ni namba ya namba 6. You know the meaning of number 6. Namba 6 ni namba ya mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa siku ya ngapi? Siku ya 6, sio?
It stands for judgment, hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu aliumbwa siku ya sita, ni namba ya mwanadamu, lakini inasimamia hukumu. Kwa hiyo mwanadamu amehukumiwa kutoka na madhaifu ya kibinadamu. That's why purposely Mungu ameweka namba 5, namba ya neema, alafu akamuumba mwanadamu namba 6, namba ya hukumu. Kwa hivyo mwanadamu akaleta namba 7. Namba 7 ni namba gani? Rest. Good. Mtu amesema rest. It's still God's number, number of perfection. Kwa hiyo Mungu ameweka namba 5. Mwanadamu ukishatambua ya kwamba wewe ni mdhaifu, wewe ni mkosaji, una dhambi nyingi, una mapungufu mengi, hauna kisomo kizuri, hauna chochote cha kujitegemea, unakalia neema ya Mungu. You rely on the grace of God. So number 5, then mwanadamu relies on the grace of God. When you rely on the grace of God, you enter the rest of God. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nimeeleweka. Hauwezi ukaingia pumziko la Mungu. Hauwezi ukaingia namba 7 if you don't rely on God's grace. Biblia inasema ya kwamba sio kwa nguvu zetu, sio kwa akili, bali ni kwa neema ya Mungu. It is the grace of God, number 5, that carries the judged man to enter his rest. Bwana Yesu apewe sifa. Huu mwezi ambao tunaumaliza, mwezi wa 5, ninaomba neema ya Mungu ikatusaidie ku accomplish mambo ambayo yalionekana kuwa magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Ulijaribu kujenga haujaweza. Nilikutana na ndugu mwingine akawa ananiambia nyumba nilianzisha ilibakia leta miaka 6. But the grace of God ndio inaweza ikamsaidia mtu kutoka kwa ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umetafuta kazi haipatikani, kuna watu wana degrees lakini hawana kazi. Wewe ambaye hauna degree, wewe ambaye hata hukuenda high school, do you have a place? Rely on the grace of God. Ukirely kwa neema ya Mungu, you will enter your rest. Just as the apostle alikuwa anakuambia asubuhi ya leo. Makosa yetu tunawakimbilia wanadamu, tunakosa kumkimbilia nani? Mungu. Lakini unapomkimbilia Mungu, yale yanayoonekana hayawezekani, by the grace of God you will manage. Bwana Yesu apewe sifa. Another scripture, nataka tu nikupe maandiko matatu au manne yatakayokusaidia to build on that. In the book of Exodus chapter number 1 verses 12. Naomba nisomee tu. Exodus chapter number 1 verses number 12. Sijui kama unanielewa mpendwa. Naeleweka? Tamaa yangu uelewe hata neno moja tu. Are you there my sister? Hebu.
Biblia inasema, lakini kwa kadri ya walivyokutesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. People who rely on God's grace, however much you are oppressed, that is your increment. Kadri unavyoteswa ndivyo utakavyoongezeka. Hilo ndio neno Mungu alikuwa ameweka moyoni mwangu. Kadri utakavyofinyika, so long as you rely on the grace of God, you will multiply and increase. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, I want to increase. Nataka kuongezeka. Haijalishi kisomo chako, haijalishi ujuzi wako, but because tunategemea neema ya Mungu, tunaenda kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. God works in the ways ambazo wanadamu hatujui. Nataka ni kuencourage. Number 5 is the number of grace. The grace of God is working on you and me. Don't worry. Haijalishi unapitia hali gani. Haijalishi watu wanasema uchumi umekuwa namna gani, but it's the grace of God ambayo itatubeba. Bwana Yesu apewe sifa. Unapendaga raha. Kwa shida ndio upako inakuwaga mingi. Si Bible imesema the more they were afflicted the more kubaliki shida. Unajua matatizo yetu sisi tumezoea tu raha. Hata mitume wenyewe walikuwa wanapitia affliction na ndio miujiza inafanyika. Ushaijua ya kwamba shida inamsukuma mtu sana kwa Mungu kuliko raha inavyomsukuma mtu kwa Mungu?
Raha mara nyingi inafanyaga mtu anasonga mbali na maana sasa si ametosheka. Nikitaka So unaona pesa inakwambiaga you can do everything, lakini mtu ambaye ako kwa lack anaona tu God is my only hope. Sisemi watu wawe maskini, sisemi mchukie pesa. Pesa ni nzuri, lakini ni nzuri ukiwa maskini wa roho, ukimhitaji Mungu all the time. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukaenda kwa wale wapendwa, it's not a story, it is something to help you. Tunaonekana maskini lakini tunawatajirisha wengi. Umesoma hiyo scripture? Tunaonekana maskini lakini tunawatajirisha by the grace of God. Na Apostle amesema kitu hapa, alikuwa anaongea ni kama ako rohoni. Watu wengi Mungu amenipa, wengine ni maafisa upelelezi, wengine ni madaktari, wengine na hata kuja kwangu hapa kuna wale walitoa hela yao wakasema. Andika kitabu cha Isaya 3:10, sitaki niendelee zaidi ya hapo. Isaya 3:10 utasoma hiyo na itakusaidia. Isaya 3:10. Andika Zaburi 118 12 hadi 13, utasoma, it will encourage you. Daudi anasema hivi, walinizunguka kama nyuki, walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Mtume njoo kwanza, mimi napendaga hizi demonstration. Njoo. Anasema walimsukuma kama, walimzunguka kama nini? Si usome sasa uwe sure ama nakudanganya. Tunafaa tuwe kama Waberea. Kanisa la Berea walikuwa wana prove maandiko kama ni kweli. Ni kweli. Na hata ndugu yangu nanipiga kwa picha na huyu mtume, maana na yeye hakuwa hivi, naona neema imeongezeka. Kuna mtu aliimba akasema nipige picha maana kesho Mungu atazibadilisha, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Umepata? Nisukuma apostle, nataka nijaribu nikusukume sana, lakini usianguke, maana Bwana anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bible inasema walinisukuma. Apostle siende. Haya, okay. Walinisukuma sana sana sana, si hivyo? Sana. Lakini Bwana
Saidia.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa kitu. Kuna mambo yanakusukuma sana. Maisha yamekusukuma sana. Vile mtume amesema, kuna watu walisoma nao wamejenga majumba, wewe haujajenga. Umesukumwa na maisha sana. Watu wameongea vile umelaaniwa, huwezi enda mahali, wamekusukuma, lakini Mungu yupo anakusaidia na atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie hali yako, wewe angalia kesho. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niimbe wimbo mmoja kuhusiana na hiyo topic yangu, alafu nitakuwa naomba nirudishie Apostle microphone. Ingawa shida yangu mimi nakuwaga mwalimu, hata huko kanisani kwetu mimi naulizaga watu, una swali lolote? Na siogopaki maswali ya Bible. Kanisani kwetu mimi siogopaki maswali ya, maana si Bible iko hapo, si tunachambua. Naulizaga mimi hata nikihubiri, kuna swali lolote? Siku nyingine nikauliza kuna swali lolote? Mtu akaleta utata. Akasema huyu Roho Mtakatifu ni nani na alitoka wapi? Lakini hata labda wewe hujui Roho Mtakatifu ni nani na alitoka wapi. Wangu hautakosa kuwa na nani? Alienda mwili lakini roho yuko na. Kwa hivyo uwepo wangu hautakosa kuwa. Kwa hivyo kwa ninauliza swali lolote mtu hajaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi leo nimedhamiria, nitang'ang'ania baraka zangu, ijapokuwa zimekawia sana. Nitapambana kwa imani hadi nifanikiwe, nitapambana kwa imani hadi nifanikiwe, nitazidi kung'ang'ana, nitazidi kupambana, pambana, pambana, Tu mambo yako yatakuwa sawa. Mambo yako yote yatakuwa sawa. Ni heri kumtumaini Mungu, mambo yako yote yatakuwa sawa. Nina hadithi moyoni mwangu, naona vema nikueleze. Sina shaka moyoni mwangu ya kuwa wewe utafarijika. Mama moja kwa jina Recho katambulika kumcha Mungu. La ajabu maishani mwake kaonewa sana na ulimwengu, matatizo yalimsonga, watu wakambeza sana. Ni heri kumtumaini Mungu, mambo yako yote yatakuwa sawa.
Unaambia tu jirani kwa imani.
Kumtumaini Mungu, mambo yako yote yatakuwa sawa. Ni heri kumtumaini Mungu, mambo yako yote yatakuwa sawa. Ufukara kwa mama huyu ilikuwa ni kawaida, mtaa mzima ulimtambua kwa hali yake ya ombaomba. Kila macheo mama huyu anapolima majirani, sababu kubwa kutafuta riziki yake na ya wanawe. Kusema kweli, kuna wakati alirudi bila fanaka. Ni heri kumtumaini Mungu,
Mwambie jirani kwa imani.
ni heri kumtumaini Mungu, ndio, ni heri kumtumaini Mungu. Kweli wahenga walivyonena, Mola wetu si Athumani, akiahidi anatimiza, kwa kuwa yeye ni mwaminifu. Miaka nenda miaka rudi, mateso ya Recho yalifika mwisho. Leo hii nenda kwake Recho, utashangaa makuu ya Mungu. Kwa jumba lake la kifahari, wanawe Recho wamebarikiwa, mazingira yake yametulia, kilio chake kimefika mwisho. Ni heri kumtumaini Mungu, mambo yako yote yatakuwa sawa. Ni heri kumtumaini Mungu, mambo yako yote
Imba kwa imani na iwe hivyo kwako.
kumtumaini Mungu, mambo yako yote yatakuwa sawa. Nina jambo moja la kusema kwako wewe uzingatie, baba vumilia,
Mwambie avumilie.
vumilia pendwa najua umekosa kazi, umefiwa na wapendwa, shida zako ni za muda, vumilia, mateso yako ni ya muda, vumilia, Mungu yu pamoja nawe, chenye mwanzo kina mwisho, songa mbele usife moyo, vumilia, biashara yako imegoma, vumilia, Mungu anafanya njia, vumilia, songa mbele usife moyo, vumilia, kweli songa mbele usife moyo, vumilia.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neema uliyotupa siku ya leo. Asante kwa sababu ya kila mmoja aliyesikia ujumbe huu wa tumaini. Baba, ninakuomba jambo moja, tusaidie, ututie nguvu, fanya njia pasipokuwa na njia. Biblia imesema ya kwamba hapo watakapokuangusha ndipo utakaposema kuna kuinuliwa tena. Ninajua neno hili uliloweka moyoni mwangu, kuna watu ambao wameangushwa kwa njia moja au nyingine. Jehova, kuna biashara walitegemea kufanya, lakini imeenda tofauti na matarajio yao. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu uliyenituma na ujumbe huu, hudumia kila mmoja sawasawa na hali ya moyo wake. Hudumia kanisa hili sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa mtumishi wako uliyemweka mahala hapa pamoja na uongozi. Nimeomba neema yako ikaongezeke mahali hapa.
Maana Biblia inasema ya kwamba popote pale tutakapopokelewa ama kukaribishwa, tukaweze kutamka baraka. Baba, ninaomba milango mingi uliyofungua mbele yangu katika mataifa mbalimbali, watu wa aina mbalimbali niliyokutana nao, ninaomba neema hiyo iwe katika kanisa hili. Yeyote anayeingia kwenye kanisa hili atakutana na upako wa kwenda viwango vingine, atakutana na upako wa favor in the name of Jesus Christ. Chini ya mtumishi wako Apostle Jeremiah, ninaomba watu hawa wakaweze kuwafikia maono yao. Asante Mungu wangu, maana una makusudi na sababu kwa kila mmoja aliyesikia neno hili la tumaini. Sifa na utukufu zikurudie, maana hakuna Mungu kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba kwa imani. Amen.